Nakata kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Ele tumogele, tumogele. Ele tumogele.
Wow.
Tumogele. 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 Tumogele.
Zamani kwa Tanzania tu ni Ulaya, South Africa. Kumbe iko hapa hapa Tunduma. Mungu wetu ni mwema. Mbarikiwe jamani. Hallelujah. Wow. Wow.
Hii ndio ofisi yetu ya White Doves, yani njiwa weupe. Ni kikundi cha wakina mama. Tumeweza kujichanga changa na si kwa akili zetu bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ametufanikisha kupata hii ofisi ndogo, angalau ituwezeshe kupata chochote kitu cha kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tunajua ni sisi wenyewe tulikuwa tunatoa hela mifukoni mwetu, lakini kwa neema na kibali kile alichokifanya Mungu wetu najua ataifanya kwa ukubwa, tutawatembelea wahitaji wengi, tutawafanyia makubwa mengi zaidi. Kwa sababu tumeweza kuwajengea watu nyumba, tumewanunulia matandiko, tumewabadilishia mfumo wa maisha yao kwa kweli, lakini pia mwenye uhitaji wake tuweza kumsaidia kutokana na uhitaji wake. Wanachama wenzangu, White Doves oye! Mimi nasema bila nyie mimi si kitu siku zote. Basi nasema tumrudishie sifa na utukufu aliye juu. Bila kupoteza muda mtumishi, sisi tumeandaa kahafla kafupi sana, kadogo sana. Mimi nadhani tendo kubwa lilisimamia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuna keki yetu hapo, lakini tumeandaa na champagne. Unaweza ukatuendelezea zoezi hili.
Mwenyekiti, nimewakubali.
Asante. Asante.
Namuona mwenye katibu wetu akitufungulia champagne yetu kwa taratibu. Tumogela. Champagne imekubali haijakubali? Naona katibu wangu anaendelea kumgawia pale mchungaji pasta wetu champagne inaendelea kugawiwa kwa mzee wa kanisa pale. Makofi na vigelegele jamani. Jamani, naona mwenye katibu anaendelea kugawa champagne hapo kwa mwenyekiti pale, kwa mama wa nizamu. Basi shares kwa wote. Shares. Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo amependeza na suti yake.
Mwanadamu kwa ujumla ni mbinafsi, lakini akifikiria kwa ajili ya mtu mwingine tunajua ni Mungu. Na Mungu awape maisha marefu kwa ajili ya hilo, awasaidie mfike kule ambako Mungu amewakusudia, awaepushe na ajali na magonjwa na umaskini. Nguvu ya kutajirika, kwa sababu neno la Bwana linasema Mungu ndiye atupaye nguvu za kutajirika. Nami natangaza mpokee nguvu ya kutajirika. Mpokee nguvu ya kutajirika katika jina la Yesu Kristo. Kwenu kusitajwe umaskini, kutajwa utajiri katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine utasikia Freemason, Freemason, au yule ni mchawi. Wachawi kibao ni walinzi humo. Ni akili tu. Mmefanya vitu vya maana kwa kweli, wakina mama, kuanzia mwenyekiti na uongozi, katibu na uongozi wako wote. Kwa kweli mimi nimefarijika kuwa part, kuwa sehemu ya tukio hili.
Na ni tukio jingine linaendelea mahali hapa, ni tukio la kukata keki. Mchungaji naona anashika kisu vizuri kwa ajili ya kukata keki ili kukata hila zote za adui shetani ambazo zinajipanga kwa ajili ya kikundi hiki White Doves. Tunamwamini Mungu anatenda kwa sababu mchungaji ameomba na neno lake Mungu ni moto ulao.
Ni wakati wa kukata keki. Naona mchungaji anashusha kisu taratibu kwa upanga wa Bwana, anakata, anakata. Makofi na vigelegele.
Nimekata kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna shetani atakayesimama mbele yenu siku zote za maisha yenu. Amen.
Amina. Hata maadui anaendelea kuwakata vidogo vidogo zaidi ili waweze kuteketea. Amina. White Doves safi. White Doves juu. Tukio linaloendelea hapa ni tukio la kulishana keki. Anajiandaa tayari kwa ajili ya kumshukuru mchungaji wetu kwa tukio alilolifanya maalum kwa ajili ya kuzindua ofisi yetu. Mwenyekiti anachagua keki nzuri nono ambayo itamfaa mchungaji wetu. Amina. Ni tukio maalum ambalo limetokea mahali hapa. Mwenyekiti anamshukuru mchungaji kwa ajili ya keki, kwa ajili ya sherehe hii, kwa ajili ya uzinduzi wa sherehe hii. Kwa hiyo tukio hili limeendelea mahali hapa. Naona mchungaji anaendelea kutubariki kwa kutulisha naye keki. Anaendelea kumlisha mchungaji. Mchungaji wetu anapokea keki hapo. Ni tukio maalum. Mwenyekiti anaendelea kuwashukuru wachungaji walioambatana na askofu wetu Frenki. Asante sana mwenyekiti kwa shukrani hizi ambazo umezitoa kwa dhati kwa wachungaji wetu pamoja na askofu wetu. Tukio linaloendelea mahali hapa, mchungaji na askofu wetu Frenki anaendelea kutupongeza wana White Doves kwa moyo ambao tumeonesha kwa ajili ya kuwajali watu wasiojiweza. Naona mchungaji anaendelea kuwalisha wana White Doves kwa kuwapongeza kwa moyo walioonesha. Ni tukio maalum linaendelea mahali hapa. Asante baba. Naona mwana White Doves anaendelea kupokea keki kwa pasta. Asante baba. Tunashukuru kwa kutupongeza, tunashukuru kwa moyo wako. Asante baba, naona wana White Doves wameshukuru.
Sasa ni wakati wa MC wetu naye kupokea zawadi kwa baba. Asante sana.
Naona wahudumu wa ofisi yetu wanaenda kupokea keki ili wawe na nguvu ya kufanya kazi. Baba anawapa keki hapo na anawapa upako wote. Naona mwazina wetu anapokea keki pale kutoka kwa baba.
Asante, nashukuru. Mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Niseme hili neno, Mungu wangu akubariki, kwa sababu najua si kwa akili zako wewe binafsi, kuna msukumo umetoka ndani, na hasa kwa sababu una wivu wa kufanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki kwa niaba ya wote hawa, lakini najua ndani yao watalisema neno hili hili la kusema ubarikiwe. Kwa niaba ya wana umoja wa White Doves, pokea shukrani hizi, asante. Kina mama walijichanga changa kidogo, yani kwa ghafla yoyote wakasema hapana, tuna sababu ya kwenda kutoa sadaka ambayo itapitia mikononi mwako. Tunajua nguvu ya madhabahu, tunajua na inafanya kazi gani. Tunaomba usinyamaze kimya kulitaja jina la White Doves. Utapokumbuka mtu mhitaji, hata kama hatujafanya sisi, basi tujue ni vyanzo vimetoka kwetu. Hiki ni kikundi cha kwanza Tunduma ambacho kinafanya matendo haya ya huruma. Tunamshukuru Mungu, tunaanza kuona hata mtu mmoja mmoja, tunaona hata vikundi vingine vinafanya jambo kama hili, kwa sababu sisi tulikuwa tunaumia tulivyokuwa tunafanya sherehe ya siku ya mwanamke duniani, lakini kuna watu wengine wanashindwa kusherehekea na wazazi wao, aidha wapo wafahamu au wapo wamepotea. Kwa hiyo tukaamua tufanye tendo, tushiriki kwa pamoja, lakini tulivyoanza huko tukaanza kuona wenye uhitaji wapo wengi sana. Kwa hiyo naamini hata kanisani huko hapo.
Lakini wale wenye uhitaji zaidi, kontakti zetu tutakupa, tunawatembelea. Kuna kamati hizo zinafanya kazi kwa ufasihi kabisa kwamba watafika, tutawashuhudia na tutahudumia kutokana na uhitaji walionao. Kwa hiyo naomba pokea kichache tu ambacho kina mama wamekiandaa, kichache mno. Naomba. Asante.
Jamani, Mungu awabariki.
Amina.
Basi niombe tena.
Amina.
Baba, huu ni ufalme wako, ufalme toka juu, ufalme unaokomboa, ufalme unaotajirisha, ufalme wa nguvu, ufalme wa utukufu. Wamepanda sadaka yako kwenye udongo huu. Hii sadaka, e Mungu, ikanene, inene utajiri juu ya kikundi hiki, sababu macho yao yamefunguka kuwasaidia wahitaji. Baba, ukashughulike kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Hawa kina mama wakaheshimike na serikali, hawa kina mama wakaheshimike na wafanyabiashara wenzao, hawa kina mama wakaheshimike katika mji huu hadi katika taifa zima la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Sikia ewe anga, sikia wewe ardhi, sikia ewe nyota, sikia ewe jua, sikia ewe mwezi, chochote kisikie ya kwamba wakina mama hawa wamebarikiwa, kuanzia mwenyekiti hadi wa mwisho wao, natamka wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu ni ufalme umetamka, hakuna kizuizi katika maisha yao. Baba, wape afya njema. Hata kama kuna mtu anaumwa hapa, na amuru magonjwa yawaachilie katika jina la Yesu Kristo. Yesu kasema, chakula changu ni kuitenda kazi yako. Hawa watu wanaitenda kazi yako, manake wapo katika mfumo wa chakula. Baba, wakashibishwe, wakang'are, ukaendelee kuhuisha miili yao, na kataa wasizeeke katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuwazesha imevunjika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo naomba, amen. Amen.
Tunapokea. Tunashukuru sana. Asante. Amina jamani, tunashukuru.
Ni picha ya video ya wana White Doves wakiwa wakifanya uzinduzi katika saruni yao ambayo ni matata maridadi. Tunduma haijawahi tokea. Ni ofisi ya kwanza hapa Tunduma kutokea. Zinaonekanaga Ulaya tu, lakini kwa sasa iko mahali hapa Tunduma. Tunawakaribisha wateja wote, karibuni. Massage humu mnapatiwa, rangi, kucha, kila kitu, vyote utapata humu. Karibu sana wateja Tunduma, tuko maeneo ya mtaa wa High Class kwa juu.
Ofisi yetu inapatikana katika mtaa wa Skanyika, ni jirani na hoteli ya High Class na Africana. Tuko katikati, ukihesabu kutokea chini ni nyumba kama ya 5, ukihesabu kutoka juu ni nyumba ya 4. Kwa hiyo karibuni sana.